Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, meneja wa klabu ya soka ya Simba Patrick Rweyemamu ameweza kuzungumzia mustakabali wa nyota wawili ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambao wamekuwa hawajaonekana katika kiwanja hivi karibuni. Amemzungumzia kwanza forward wa klabu hiyo Miraji Othman Sheva ambaye hajaonekana uwanjani tangu mwezi Januari pale ambapo aliweza kupata majeraha kunako michuano ya Kombe la Mapinduzi na hajaweza kurejea tena uwanjani mpaka hivi sasa ambapo tunaweza kuzungumza. Rweyemamu amesema kwamba Sheva ambaye alipata injury kipindi ambacho anacheza ligi kuu soka Tanzania bara na kisha akaanza kurecover vizuri kabla ya kurejea kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi, ambapo kwenye fainali dhidi ya Mtibwa Sugar aliweza kujitonesha tena na majeraha ambayo mpaka hivi sasa hajaweza kupona na anaendelea kufanya zile recovery session na mazoezi mepesi mepesi sana chini ya uangalizi mkubwa wa madaktari wa klabu ya soka ya Simba kuhakikisha kwamba anaweza kurejea katika hali yake. Ukitizama Sheva ambavyo alianza kwenye kikosi cha Simba, alikuwa ni mchezaji mzuri sana mwanzoni, akiwa mchezaji bora wa mwezi Septemba mara baada ya kufunga mabao 4 na kutoa assist 2, lakini pia akawa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameonekana kuwa na mchango mkubwa sana kikosini mapema tu ambapo alivyoweza kuanza kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Kwa unaweza kuona jinsi gani ambavyo alikuwa ameshapick kwenye kikosi, alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameshajitengenezea nafasi ndani ya kikosi cha Simba chini ya mwalimu Patrick Aussems ambaye alikuwa amemkubali sana Sheva kipindi ambacho Meddie Kagere alionekana kupotea kwenye mchezo, anamuingiza Sheva, anaenda kuboost ile nafasi ambayo Meddie Kagere alikuwa pengine haipati, na Sheva alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatumainiwa sana kwenye benchi la klabu ya soka ya Simba, lakini so far akaweza kufunga mabao hayo 6 ambayo nimeweza kukutajia, akatoa assist 2, akisaidia sana Simba Sports Club kwenye ushindi ambao Simba ilionekana kuwa imebanwa, na hasa eneo la forward ile ambalo lilikuwa kidogo la changamoto kwa sababu nahodha John Raphael Bocco alikuwa kwenye majeraha, lakini kipindi ambacho Meddie Kagere ambapo alikuwa amebanwa sana na wapinzani, basi Sheva alikuwa anaibuka na kuweza kuipatia Simba mabao ambayo alikuwa akiipa alama 3. Ukikumbuka mchezo dhidi ya Biashara United aliweza kufanya hivyo akifunga bao pekee la ushindi, bao la mwisho la ushindi I mean, baada ya rebound ile ya pasi ya Ibrahim Ajib. Lakini pia ukitizama kwenye michezo mwingine, mchezo dhidi ya Singida United uliopigwa pale mkoani Arusha, aliweza kuipatia Simba Sports Club ushindi kwa bao pekee ambalo aliweza kulifunga katika mchezo huo. Kwa hiyo alikuwa ni mchezaji muhimu sana. Kwa hiyo baada ya kupata injury ilionekana ni promising talent na aliweza pata paka kuitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania ambayo ilikuwa inashiriki michuano ya CHAN pamoja na ile kutafuta tiketi ya kufuzu AFCON mwaka 2021, lakini so far akaweza kupata majeraha hayo ambayo yanaonekana kumrudisha sana nyuma Sheva kutokana na uwezo ambaye alikuwa anauonesha ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Rweyemamu ameweza kutoa updates na kusema kwamba bado Sheva hajarecover kiasi cha yeye kuweza kurejea uwanjani na kuweza kuitumikia klabu yake ya Simba, na so far anaendelea na kutengenezewa ile programs ndogo ndogo kwa ajili ya kurejesha utimamu wake wa mwili chini ya uangalizi wa madaktari wa Simba Sports Club wakiongozwa na Yasin Gembe, lakini pia kuna fitness coach Adel Zran ambaye naye anamtazama kwa umakini sana Miraji Othman Sheva kwa ajili ya kurejesha ule utimamu wake wa mwili. Kwa hiyo akatoa wito kwamba wanasimba waendelee kumsubiria Sheva, ataweza kurecover na ataweza kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba katika wakati ambao wanasimba watamtarajia na wataweza kumuona Sheva. Lakini mchezaji mwingine ambaye naye anaonekana kuwa katika changamoto hii ni Said Hamis Ndemla ambaye na yeye recently wameripoti kwamba amekuwa na matatizo katika kifundo cha mguu. Ukimsikiliza mwalimu wa Simba Sven Vandenbroeck akiwa anazungumza na press conference kuelekea mchezo wa watani wa jadi, alizungumza wachezaji wawili ambao wataweza kukosa huo mchezo ni Said Hamis Ndemla ambaye ana majeraha pamoja na Miraji Othman Sheva. Kwa hiyo Ndemla naye amekuwa hajaonekana uwanjani kipindi kirefu sana chini ya mwalimu Sven Vandenbroeck, na inasemekana ni kutokana na kuwa na injury. Mechi ya mwisho ambayo Ndemla alihusika kwenye sub, kama niko sawa, ni mechi dhidi ya Mtibwa Sugar iliyofanyika pale mkoani Morogoro, ambayo ndiye Ndemla aliweza kukaa kwenye benchi la klabu ya soka ya Simba, lakini baada ya hapo alionekana kutoonekana kwenye kikosi cha Simba kutokana na majeraha ambayo ameweza kukutana nayo. Kwa hiyo Ndemla naye ni changamoto, amekuwa akikosa nafasi kipindi kirefu, na kama jinsi ambavyo tumeweza kuisikia kauli ya nahodha msaidizi wa klabu ya Yanga Juma Abdul akimzungumzia Said Hamis Ndemla, amesema ni moja kati ya promising talent ambazo zinapatikana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, akitarabaisha kwamba anavutiwa sana na uwezo wa Said Hamis Ndemla, na kumekuwa na tetesi ambazo zinamhusisha Ndemla na kuondoka ndani ya kikosi cha Simba kutokana na yeye kutopata nafasi katika kikosi hicho, ukizingatia kwenye dirisha la mwezi Januari kulikuwa na vilabu kadha ambavyo vilitaka huduma ya Said Hamis Ndemla, lakini kutokana na jinsi ambavyo uongozi wa klabu ya soka ya Simba ulitengeneza taratibu zake kwa ajili ya kuweza kutoa wachezaji kwa mkopo, basi vilabu hivyo vilishindwa, ikiwemo Mbeya City, Singida United, wote walitaka huduma ya Said Hamis Ndemla kwa mkopo, lakini jinsi ambavyo Senzo aliweza kuli address swala hili ni kwamba kama klabu yoyote inaweza kumtaka mchezaji kutoka Simba, basi wawe na uwezo angalau wa kumlipa mshahara pekee, ambapo kitu kilionekana kuwa changamoto sana kwa vikosi hivi vya timu za mikoani kuweza kumchukua Said Hamis Ndemla, lakini ni talent ambayo tangu ana raise ndani ya kikosi cha Simba msimu wa 2011-12 ameonekana kuwa ni mtu ambaye ana kitu cha ziada kwenye safu ya kiungo ya klabu ya soka ya Simba, na akaonekana ni mtu ambaye yuko loyo sana kwa kikosi chake kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akipata nafasi ya kucheza kidogo sana na akiwa anakaa sana benchi, lakini bado ameendelea kuwemo ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Ukitizama Ndemla alipata nafasi ya kwenda kufanya majaribio kunako nchi ya Sweden, lakini hakufanikiwa kule na akarejea katika klabu ya Simba, kitu ambacho kimemfanya aendelee kukaa hapa kwa muda mrefu ambao anaonekana anapoteza talent yake, japo nafasi kidogo ya kucheza inaonekana ngumu kutokana na idadi kubwa ya wachezaji ambao wanacheza safu ya kiungo katika klabu ya soka ya Simba. Kuna zaidi ya wachezaji 10 ambao wanaweza kucheza ile safu ya kiungo. Kwa hiyo inamuia vigumu sana mwalimu Sven Vandenbroeck kuweza kumpa nafasi Said Hamis Ndemla ya kuweza kucheza ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo anakutana nayo na tetesi ambazo zinaweza kuzungumzwa, huenda akaondoka ndani ya Simba, japo Yanga wameanza kumtajataja Said Ndemla, lakini pia wamemtaja Yusuf Mlipili ambaye naye amekumbwa na changamoto hiyo kama ambayo anakumbana nayo Said Hamis Ndemla, japo yeye swala lake linaonekana kuwa ni la kinidhamu zaidi kutokana na vitu ambavyo alivifanya ofisini na kukutwa na makosa mbalimbali ya kinidhamu na akagoma kuweza kuomba msamaha pamoja na kuandika barua ya kuomba msamaha kwa CEO wa klabu ya soka ya Simba, hapa namzungumzia Senzo Mazingisa. Kwa hiyo Mlipili yeye tatizo lake linaonekana kuwa la kinidhamu na ndo kitu ambacho kinaweza kumuondoa Simba Sports Club endapo ataendelea kuwa katika situation kama hii. Lakini Sheva yeye tatizo lake linaonekana ni injury ambayo ameweza kuipata hivi karibuni na hajarecover mpaka hivi sasa, na sijui changamoto gani ambayo anakutana nayo kwa sababu almost ni mwezi wa pili sasa kama sio mwezi wa tatu naelekea, Sheva tangu apate majeraha bado hajaweza kurejea hata kwenye mazoezi tu ya timu ile kwa ajili ya kupasha. Tulimshuhudia Mzamiru akiumia kidogo lakini akarejea. Tunawashuhudia kina Nyoni anaumia siku wiki mbili wiki tatu anaweza kurejea, lakini Sheva yeye imeonekana kuwa na changamoto kubwa sana hasa chini ya mwalimu Sven Vandenbroeck. Ukimkumbuka Sheva kipindi ambacho anacheza chini ya Aussems alikuwa ni moto wa kuotea mbali, lakini bahati imekuwa sio yake kipindi cha mwalimu huyu Sven Vandenbroeck akionekana kupata majeraha sana kipindi hichi ambacho pengine angeweza kupata nafasi ya kuweza kucheza. Kwa hiyo suala la wachezaji hawa watatu kutoweza kuonekana kikosini kama jinsi ambavyo nimeweza kukueleza, updates zake ndizo hizo kutokana na meneja wa team Patrick Rweyemamu akimzungumzia Sheva kama mchezaji ambaye bado hajarecover injury ambayo aliweza kuipata kwenye Kombe la Mapinduzi, lakini pia akimzungumzia Said Hamis Ndemla naye kama mchezaji ambaye ameweza kupata injury hivi karibuni na hajaweza kurecover. Kwa hiyo wanasimba waendelee kutulia, waepukane na tetesi ambazo zinaendelea kuwahusisha wachezaji hawa, hasa Said Ndemla pamoja na Yusuf Mlipili kuweza kutimkia kwa watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans ambao wanaonekana kutafuta baadhi ya nyota kutokea klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Sasa ni wakati wa kujimwaya mwaya wewe kama mtazamaji kwenye eneo la comments. Ningependa kusikia comment yako, unazungumziaje hizi talent ambazo zinaonekana kutopata nafasi ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba? Unamzungumziaje Said Hamis Ndemla? Je, ungependa Ndemla aweze kutimkia kwa watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans kwa ajili ya kuweza kuonesha uwezo wake, ama aendelee tu kubaki ndani ya Simba na kuvumilia? Lakini pia nipe comment kuhusiana na kumtakia Miraji Othman Sheva ile speed recovery katika njia yake ya kurejea kwenye uwanja.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.